Anyway, familia ya Kibox Media na baadhi ya watu wengine msio na mashaka. Timothy Wen nipo vizuri, ni mzima wa afya na mshukuru Mungu, na tunasonga na uchambuzi kama hivi. Laiti kama wanawake wote wangekuwa na moyo ambao Mdoli ako nao kwa sasa, sina hakika ama sidhani kama ndoa ambazo kwa sasa zinaonekana kuwa na manundu, wanawake mashavu yamewavimba, shingo zimewachomoka, wanaume misuli imekunjamana, amekunja ngumi kuweza kumpiga mwanamke au kuwapiga wanawake. Yani kwa situation ambayo Mdoli ameionyesha ya kuweza kumpenda Joan kama mtoto wa Baba Karobo, if kama DNA zitapimwa na samples zikaonekana kuwa zina match, moja kati ya upendo ambao ameuonesha, upendo wa dhati wa kumpenda Baba Karobo. Kwa hivyo hatuna budi sisi kama mashabiki kumpongeza Mdoli kwa situation ambayo ameionyesha, na ni moja kati ya kitu ambacho kinapaswa kuigwa kwenye jamii. Hebu tumpongeze jamani, kafanya kitu kizuri, amewasilisha namna ambavyo unastahili kumpenda mwanaume katika hali nzuri, lakini pia katika hali mbaya, na ni wachache wana moyo wa uelewa kama nani, kama Mdoli. Lakini upande wa Sonia na Mr. Midevu, hii simu ambayo Mr. Midevu ameipiga kwa Sonia, anasema kwamba kesho anamuhitaji aweze kuja kuonana na wazazi wa Mr. Midevu, na wamekubali kuweza kumkaribisha huyo mwanamke kuwa mke wake halali wa Mr. Midevu, na ameombwa aende kufanya moja mbili tatu za kupika asubuhi na mapema. Hivi ni kweli? Mna uhakika na hili? Nitawaambia kitu hapo mbele. Then concept ya tatu, Rahasa na Karo kwa namna ambavyo wameyajenga, sina hakika kama Remi atarudi kwenye moyo wa Rahasa na kuweza kuutekenya kwa namna moja ama nyingine. Hii ni ngumu sana. Anyway, upande wa Patronize, ameanza kumtamani Nasra. Ninawaza vile ambavyo Fashion anaweza kumkunja Patronize na kumpandisha juu ya mti huku akimwambia dogo, nikikukamata kwa mara nyingine unamsumbua mke wangu, nitakupiga mapanga. Jambo la tano, Kichupa na Kizibo, kwa situation ambayo Kizibo imemkuta ya kuweza kuto kuzungumza, ameminywa koo kama bobu. Hii ni tamu sana, iwe funzo kwa kamdomo Kizibo. By the way, naomba nitoe pole kwa familia zote ambazo zimepotelewa na ndugu, jamaa na marafiki katika kipindi hiki ambacho kimepita. Yes, Watanzania tumekumbwa na jambo kubwa au janga zito ambalo limepelekea baadhi ya familia kuweza kuingiwa na majonzi mazito sana. Kwa hivyo Timothy nawapatia pole na crew ya Kibox Media inawapatia pole enyi wanafamilia wote ambao mmeondokewa na watu wenu wa karibu. Lakini pia natoa shukrani zangu za dhati sana kwa mataifa jirani kama Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda. Mmekuwa nasi katika kipindi cha mpito kigumu. Hakika nyie ni wanafamilia bora ambao mnapaswa kushikamana nasi katika hali ambayo ipo. Kwa hivyo kama wewe ni moja kati ya watu ambao wameguswa na majanga mazito ambayo yameweza kuonekana katika taifa letu la Tanzania, andika tu hapo chini ujumbe mzuri wenye kuwatia moyo na kuwafariji watu ambao wameweza kuondokewa na ndugu zao, na Mungu awabariki sana. So leo tuna concepts tano. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye mchakato wa hizo concepts tano ili kuifocus next episode. Je, inaweza kuja na matukio gani? Tukianza na concept ya kwanza, Mdoli na Baba Karobo for this time wameonekana wakiwa chumbani na wamelala kwa pamoja. Hii inaakisi jambo fulani hapo mbele, licha ya kuwa mazungumzo yao yalikuwa ni katika harakati za kuweza kutafuta solution ya Baba Karobo kupata amani baada ya kuambiwa kwamba Joan ni mwanae, na I hope kwamba hata kama DNA zitakuwa ni zina match au tuseme zita match, I mean, basi mambo yatakuwa msupa. Lakini swali ni kwamba vipi kama DNA hazitaweza kumatch kati ya Joan na Baba Karobo? What happened? Itaonekana kama vile labda Zebu au Mama Joan ana namna ambavyo alitamani kuweza kumshawishi Baba Karobo ili awe naye kwenye mahusiano. So akatumia break ama gia ya kupandikiza sentence kwamba Joan ni mtoto wako, hivyo unapaswa kulipokea hili jambo. Lakini pia kuna swali niliulizwa wiki iliyopita kwenye uchambuzi wa mara ya mwisho, nikaulizwa, Timothy, huyu Zebu au Mama Joan kwa nini amekuja kumwambia Baba Karobo kwamba Joan ni mtoto wake katika kipindi hiki ambacho ameona Baba Karobo anaishi kwenye mazingira mazuri? Mimi nikasema anyway, kwa sababu hatukupata kujua ni kipi ambacho kilipelekea mpaka Joan akazaliwa. Kwa hiyo tukikijua tunaweza tukalijibu vizuri hili swali. So tumeliona katika upande wa kwanza bado halina majibu, kwa sababu DNA zikiweza kusample ndipo tutaamini kwamba Zebu alikuwa hana nia hiyo ya kuja hapa kwa sababu ya mali ambazo Baba Karobo anazo na of course sio za kwake. Lakini pia kama ikatokea DNA hazitaweza kusample, basi kuna kitu lazima tutajipatia majibu kwenye hilo swali la kwamba kwa nini Mama Joan amekuja wakati Baba Karobo au Baba Joan ana utajiri au maisha yake ni mazuri, na kumweleza kuhusu swala la mtoto Joan kwamba ni mwanae, au sio jamani? Yes. Sasa tukirudi kwenye concept ya Mdoli na Baba Karobo, hii tamaduni au desturi ya kulala kwa pamoja chumbani inaweza ikapelekea kumea kwa mtoto kwa tumbo. Yaani Mdoli anaweza akanasa mimba alafu baadaye mambo yakawa positive. Patamu hapo au hampendi jamani Mdoli aone mimba ya Baba Karobo? Kama unapenda andika napenda. Lakini jambo la pili au concept ya pili, Midevu kwa simu ambayo amempigia Sonia. Binafsi sina hakika kama ni kweli wazazi wameridhia, ila ni technique au mbinu ambayo Midevu ameitumia ili kuweza kumvuta Sonia na hatimaye kuzungumza naye kwa ukaribu zaidi ili waweze kurudisha tena mahusiano yake. Na kwa namna Sonia ambavyo ameonyesha bashasha la kumpenda Midevu, tayari amerudi kwa nani? Kwa Midevu. Na kwa staili hii basi ndoa ya Mdoli na Baba Karobo itakuwa ni ya amani sana. Hawezi Sonia kuingilia kwa sababu kila mmoja katika upande wake ameweza kufail. Yani Sonia amefail, lakini pia kuna yule mwanamke ambaye alikuwa akimuulizia Baba Karobo, I mean tunamzungumzia Kisuzio, mlengo wake mkubwa ni kumharibu Baba Karobo katika situation ambayo aliambiwa na baba yake mdogo na Mdoli. Sasa mbinu zimegonga mwamba na Kizibo ameonywa, ole akaja kuzungumza hilo jambo, lazima kitamramba. Na hii ni tamu sana kwa sababu Kizibo, unajua Kizibo ana akili fulani hivi za kutaka kujaribu. Hivi umeme ukigusa hasi na chanya ukaziweka kwenye ulimi kinatokea nini? Ndicho Kizibo ambacho nina expect kwamba anaweza kwenda kukifanya. Yaani atajaribu kwa raundi ya pili. Je, nikizungumza mahali ambapo Baba Karobo anaishi ninaweza kuzibwa koo ama sitaweza kuzibwa? Kwa hiyo ili aone kipi kinatokea lazima aje ajaribu, otherwise awe amechukua funzo na kuepuka kile ambacho kinaweza kuhappen mbele yake. Lakini tukija kwenye concept ya nne, Patronize na Nasra kwa situation ambayo wameionyesha ni ujumbe tosha kwa vijana kwamba kuna muda huwa wanaingia kwenye mapenzi ama mahusiano ya kimapenzi na watu wakubwa, halafu wanapoteza future zao. Hili silo jambo la kulichukulia kizembe. Patronize amejaribu ku deep tunasema katika upande wa pili kuonyesha namna vijana huwa wanakumbwa na sakata zito la mapenzi na kuweza kupoteza mwelekeo, hasa kwa wale ambao wanajihusisha kwenye mziki, na ni wengi pia, sio hao tu kwa upande wa mziki, I mean, na sehemu nyingine kipengele hiki huwa ni kigumu kuweza kutoboa ama kufikisha ndoto zako mahali husika. So tujifunze katika hilo. Na tukija kwenye concept ya Rahasa na Karo, nimejaribu kuizungumzia kidogo pale mwanzo kwamba Remi tumemsikia akiwa na madhanio ya kwamba Rahasa anaweza kuwa mke wake, si ndio? Lakini kwa namna ambavyo Rahasa amerudi kwa Karo, sina hakika kama kutakuwa na possibility za Rahasa kuweza kumkubali, Remi na kuweza kuishi naye katika msimu ujao. Hili jambo sio zuri, lakini mwanamke hupanga njia na mbinu za kuweza kumpata mtu wake wa karibu ambaye alishawahi kuwa naye. This is possible, na reaction ambayo itakuwepo hapo mbele huenda ikawa na matokeo chanya au hasi. Nafikiri kwa leo tumechambua vizuri hizo concept tano. By the way, nikapenda namna ambavyo Mdoli amekaa na Baba Karobo, ameweza kuzungumza kuhusu Joan.
Ni ishara nzuri ya upendo na hili twende nalo. Lakini pia nikafurahi namna ambavyo Rahasa na Karo wamezungumza na kuweka mambo sawa. By the way, nikaona jinsi ambavyo Patronize ameweza kupenyeza information ama ujumbe, tunasema message kwa jamii kuhusu vijana ambao wamejikita kwenye muziki then wanakuja kujihusisha na mambo ya mahusiano, jinsi ambavyo inaweza kwa kosti ni katika asilimia kubwa. Ila nikafurahi sana kuona Mr. Mediev anachangamkia fursa, amini kwa kutuchekesha kidogo mwishoni alipoingia ndani mkuku mkuku. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kumiss Sonia na hatimaye kama kesho atakuja. Sidhani. Yaani wewe unaitwa getoni kwa mwanaume unakwenda kupika kabisa. Wewe unafikiri baada ya kushiba kinatokea nini? Utajua hujui. Finally, mimi nisio na mengi ya kuzungumza. Alhamdulillah, namshukuru Mungu ni mzima wa afya. Msio na wasiwasi, nitakuwa nanyi. Najua mashabiki walikuwa wakijiuliza, Timothy wetu mbona kimya? Atakuwa mzima kweli ama itakuwaje? Jamani, mimi ni mzima wa afya. Mimi namshukuru Mungu, nashukuru ndugu jamaa na marafiki, lakini pia najua mataifa ya karibu ambayo nimeyataja mmeniombea. Mungu awabariki sana, nami nitakuwa nanyi katika kipindi chote kigumu na chenye furaha ili kuwapatia best analysis ili tusonge kwa umoja na kwa usawa mkuu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.